Kauli mbiu ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi anakuambia kuwa jitambue, badilika, acha mazoea. Wewe tunajua kabisa mbali na shughuli zako ambazo unazozifanya, lakini pia ni mwalimu wa madrasa. Je, katika ualimu wako wa madrasa wazazi wameshabadilika, wameshaacha yale mazoea? Kwa sababu tunaambiwa kwa baadhi ya wazazi huwa wanawadharau sana walimu wa madrasa, lakini pia wanawaheshimu zaidi wale walimu wa sekula, kwa maana zile shule nyingine, shule za msingi, sekondari na mambo mengine. Wameshabadilika walimu kwa maana ya wazazi?
Umekuja sehemu mzuri sana, ndo sehemu yangu. Mimi huu mwaka wa 20 nafundisha madrasa.
Do, mwaka wa 20.
Mwaka? Mimi niliwahi kufundisha madrasa Temeke miaka 8, pakulala pia sina.
Shahidi.
Billahi wala sulisi Qur'ani bwana tunasema. Sasa tumuongope Mungu.
Miaka 8 pa kulala, unalala madrasa maana.
Nilikuwa nalala geto.
Do. Mwalimu,
Na mwenzangu. Nini maana yake? Maana yake Qur'ani imevamiwa na watu. Sawa sawa, Qur'ani imevamiwa na watu waliosema nyinyi somesheni atakuwa analipa Allah. Lile neno ndo liliharibu.
malipo yanatoka kwa Allah.
Allah atakulipeni inshallah, lakini ndo anakufa njaa. Duniani hapa mimi nawajumlisha matapeli wakubwa duniani, hasa katika nchi yetu hii, matapeli wakubwa hakuna kama wazazi.
Shahidi, mbona shahidi neno unaloongea zito unajua.
Sasa mimi sinakwambia na nataka hivyo hivyo liwe zito.
Au limekutoka kwa bahati mbaya shahidi?
Mimi nasema kwa makusudi, ukijumlisha katika watu matapeli na wazazi wapo. Niulize kwa nini?
Ndio linalokuja kwa nini shahidi?
Mzazi anaye tena hii sauti ipeleke wazazi 90% matapeli, ila wengine sio wote. Mzazi anayesomesha mtoto wake shule, anayepelekwa shuleni na gari, anarudishwa na gari. Ada kwa mwaka sinaweza kufika milioni.
Na inafika na inaweza kazidi.
Ukiweka na ile hela ya gari sinafika milioni na 500,000. Huyu mtoto anayesoma shule za kulipia anapelekwa anarudisha, jioni anakuja madrasani. Mwisho wa mwezi chuoni ada ni shilingi 3,000 mpaka 5,000. Mzazi akipelekewa karatasi na mwalimu leo tarehe 30, mzazi anasema kamwambie shehe wako hela sina na shilingi 1,000 nyingine mwezi ujao. Huyo sio tapeli?
Oh, udhalili mkubwa.
Na wale ni matapeli pia, maana yake wanawatapeli mashehe haki zao. Umefahamu vizuri? Yaani mzazi ukiacha anayesomesha shule hizo, sisi wote tunasomesha watoto. Mtoto wa darasa la pili sasa hivi anaenda shule saa 4 anatakiwa apewe shilingi 700. Sawa si sawa?
Sawa.
7 mara 30.
Na waga inazidi muda mwingine.
Fanya 500. 5 mara 30
Nyingi sana.
si shilingi 15,000. Mtoto wa darasa la pili anatumia shilingi 15,000 shuleni kutumia. Mtoto wa form 2 wa darasa la 7 anapewa shilingi 2,000. Wakiwa watatu manake kwa siku shuleni mtoto akwenda kutumia, sio ada, kwenda kutumia ni shilingi 3,500. Maana yake kwa mwezi mzazi anatumia shilingi 90,000. Umefahamu vizuri? Chuoni saa 10 mwisho wa mwezi mzazi anasema sina hela. Wewe unaona wewe sio tapeli?
Tapeli.
Ndo maana Mwenyezi Mungu mtukufu wengi baadhi ya wazazi anawadhalilisha, anawatoa nuru ya Bwana Mtume usoni. Kwa nini? Kwa sababu wameacha yale ya Mungu wanafanya. Mungu kasema someni. Kile kitendo cha kubagua elimu ya dini si kitu kuliko ya shule. Ndio maana wazazi Mungu anawaondoa nuru za Mtume.
Do.
Na mzazi mwingine anakuambia kabisa hiyo elimu ya dini msilipe, hiyo analipa Allah. Yule ni shetani, ni tapeli. Ukimsikia mzazi anakuambia hii elimu ya dini mnauza, yule ni tapeli. Elimu yoyote ni ghali. Hakuna watu wanaoishi maisha masikini kabisa. Hakuna kama walimu wa madrasa wapo.
Ni kweli kabisa.
Hakuna. Nikutolee mfano. Mwezi ushapita au mwezi wa pili, kuna mwalimu mwenzetu nililisema sehemu moja. Huyo bwana akaoa. Alipooa walipanga chumba. Mwenyezi Mungu akampa mkewe akashika ujauzito, akajifungua. Siku anaenda kujifungua mkewe, sawa? Na ndo siku hiyo hiyo ada kodi imekwisha. Baba mwenye nyumba anataka hela yake chumba shilingi 40,000 mara tatu 120,000.
Jamaa shekhe hela hana na mkewe kajifungua Mloganzila anadaiwa kama 500,000 hivi. Basi baba mwenye nyumba alitoa vitu nje na mkewe mjamzito, shehe analia ndani. Waislamu ndo walitoka kwenda kupiga picha, shehe anadhalilika. Ni mwalimu wa madrasa, ana madrasa huyo bwana kubwa. Akanipigia simu mimi, Sheikh Hija, mimi nadhalilika, njoo. Umefahamu? Mimi nikajua labda anaumwa. Kwenda anambia umeona vibakuli vyangu viko nje hivi. Ina maana hapa asema hamna, wamepiga picha tu wameondoka, wamesema inshallah. Basi mwenye basi bwana ngoja shehe, basi ndio imeishia hivyo. Mimi nilitumia ujasiri moja, sina pesa. Nilienda msikiti fulani si utajijini, nikaenda kuzungumza, nikachangisha hela, nilipata shilingi 195,000. Nikamwambia kuna tabia msikitini ukichangisha hela nyingine si unaacha. Nikamwambia hii siachi, anayeweza ngumi arushe.
Sheikh. Si ubabe umetumia maana.
Nikamwambia anayeweza ngumi arushe. Kwa nini?
Na hiyo inaswihi Sheikh.
Inaswi si bora kuikomboa ile dini. Sasa ndo nini? Nikachukua ile hela nikamwambia shekhe, mimi hela sina, lakini nimetoka kuchangisha msikiti, nilikuwa saa 3 usiku. Chukua hii hela. Hii haimei chochote, lakini lipa kodi ya nyumba, rudisha hivi vibakuli vyako ndani. Waislamu hawapo mji huo.
Waislamu wapo.
Yani Waislamu wa nikwambie kitu 90% ya Waislamu hawawapendi mashehe zao.
90% na ushahidi huo unao.
Hawawapendi mashehe zao wote, ila ile 10% tu. Hata madrasa zote, sio kimadrasa zote wazazi hawapendi mashehe wao. Wazazi 40 watakuwa watano ndo wanamtizama yule shekhe, wanampelekea unga, mafuta ya taa, siku nyingine wanapeleka miogo ya kukaanga, vipande vya mahindi 2000 mbili. Wapo kwamba shekhe bwana mimi sina lakini nitakuwa nakutizama basi hii 10,000. Wapo hao, hata mimi ninao hapa. Na wazazi mmoja huyo yeye wako kama wawili hivi. Kila mwisho wa mwezi yeye analeta sadaka yake asili, bwana shekhe 30. Umeona kidogo? Na nina wazazi wengi lakini wapo katika wawili watatu wanaopigana. Lakini 90% ndio inakuwa bwana nyi nenda huko chuoni kama hutaki kaa hapo, kwani dini biashara? Ule ni utapeli.
Mtu paka anasema hivyo, kwani hiyo dini biashara?
Kwani hiyo si dini ya Mungu? Hawataki waache. Yule ni shetani na yule ni tapeli. Ushafahamu vizuri? Ndio maana waalimu wa madrasa wana maisha magumu kuliko mtu yoyote Tanzania. Na shida nyingine, walimu wa madrasa hawezi kuwa huyo huyo mwalimu, huyo huyo afungue genge, huyo huyo akapige tofali, saa 10 asomeshe, ahifadhishe Qur'ani. Ndio dini hiyo?
Kwa mwalimu wa madrasa anatakiwa akae madrasani tu.
Asomeshe dini. Sawa? Mungu kashasema katika Qur'ani, Mungu kasema ili dini iende vipatikane vitu viwili. Al adullukum ala tijarati tunjitum min adhabin alim, nikuelekezeni biashara itakayokuokoeni na moto. Tuminuna billah, muamini Mungu na mtume. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwali. Mungu kaanza pesa. Ndio maana wale watu wa zamani wale, ukichukua mtoto wako kwenda kusoma pesa hakuna, unaenda kulima, ndio ile ile. Kwa hiyo mnalima mpunga, miogo na nini, mnalima wenyewe na mnakula wenyewe, kwa sababu pesa zilikuwa hazipo. Kwa hiyo mtaangusha nazi, viazi mbatata, viazi vitamu. Mungu jamani, akikisema kitu hataki kwa kinauma kifanywe. Mungu akasema bi amwalikum, nyinyi watu ili dini iende lazima zipatikane mali. Wa anfusikum, anfusikum ndo wapatikane mashehe kutoa nafsi zao. Asubuhi wanasomesha, mchana wanasomesha, usiku wanasomesha, wanalala. Kesho tena ndo dini inasimama. Sasa shekhe huyo huyo asubuhi aende studio kuuza nazi. Sawa, akimaliza hapo saa 10 arudi asomeshe, saa 2 ya usiku aende. Kwanza wewe uliona wapi shekhe awe saidi ya fundi, saa 8 aache aje kusomesha, saa 2 ya usiku? Hiyo sasa kazi.
Ndio.
Kwa kuwa hayo hayapo, ndo maana mashehe wana maisha magumu kuliko mtu yoyote Tanzania.
Sasa nini kifanyike Sheikh ili mambo hayo yabadilike?
Ewa,